Karibuni matunda.
Rubani, bosi wa BOT ama mfanya biashara mkubwa. Rasha, kumbe muuza genge. My name is John, mume mtarajiwa wa Amanda. Hivyo basi, kaa mbali na mke wangu, vinginevyo nitakupoteza.
Tafuta mwanamke mwingine. Amanda sio saizi yako. Utakuja kufa mbwa wewe.
Mama mkubwa, nina ombi moja kwako mama yangu. Mama mkubwa, naomba basi ujaribu kuelewa hisia zangu mama yangu. Nakuomba, naumia mimi mtoto wako. Alex ndio chaguo la moyo wangu na ndio mtu ambaye nampenda. Nikifosi niende kwa mwanaume mwingine au kuonyesha upendo wa uongo, nitakuwa najidanganya mwenyewe mama. Tito, naomba unisaidie kumuelewesha mama. Pengine haelewi hichi ambacho nakipitia. Naomba umueleweshe. Nakuomba kakaangu.
Siwezi kukuelewa. Hata mzimu wa marehemu mama yako ungenielezea. Hivi kwa nini hutaki kunisikiliza Amanda? Unataka nifanye nini? Elewa, John ndio chaguo sahihi la familia yetu. Kina cha bahari hakipimwi kwa fimbo mama. Uketo wa moyo upimika. Ipo siku utakuja nielewa.
Amanda, jaribu kumsikiza mama mkubwa. Ona anavyoteseka kwa ajili yako. Jaribu kumuelewa. Utakuja kumwoa kwa pressure bure.
Kwa kweli tangu mama Amanda na baba Amanda wafariki kwa ajali ni miaka 20 iliyopita. Waliniachia Amanda pamoja na Tito. Tito alikuwa bado mdogo sana, hawezi chochote. Amanda ndo maisha yangu. Naumia sana kuona anapitia katika kipindi kigumu kama hiki. Nilikuwa nakuomba, ongea na mwanao, amwache mwanao.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na pia ningeomba tu nikupe pole kwa mitihani uliopitia wewe na familia yako. Na kuhusu Alex usijali. Mimi nitazungumza naye. Atanisikiliza tu, mimi ni mama yake.
Nashukuru kwa hilo. Naamini Alex ni mwelewa, ataelewa.
Sawa, mimi wacha niende.
Karibu.
Asante.
Alex mwanangu, hakuna mapenzi ya tajiri na maskini yakadumu hata siku moja. Mimi ninachokushauri tu, achana na Amanda.
Pia isitoshe Amanda shule amesoma. Wewe hata darasa la 7 hujamaliza. Hivyo kwa vyovyote vile huwezi kuishi na Amanda zaidi ya yeye kupoteza muda wako tu.
Sawa sawa anachokisema rafiki yako. Kwa sababu ukina Amanda familia yake imepitia magumu sana, yote kwa sababu yako. Na isitoshe, hata kama unampenda Amanda, yule kwa sasa ameshakuwa ni mchumba wa mtu. Kwa nini usiachane naye?